Kero kubwa lililoko Tanzania la wizi, wizi mdogo mdogo, wizi wa mitaani, hasa Tanzania Bara. Tanzania Bara unapokwenda mpaka unaondoka, unashukuru Mungu hujaibiwa simu, unashukuru Mungu hujakwapuliwa hereni. Hilo ni swala linaonekana ni dogo, lakini ni kubwa sana pale unapoweka wawekezaji. Tunaomba masuala kama hayo yaangaliwe kwa ukaribu zaidi, japo wizi unaonekana ni kitu kidogo, lakini ni kikubwa sana kwenye upande wa wawekezaji. Kama sasa hivi ukiangalia Tanzania, nyumba nyingi kila moja ana grill madirishani, milangoni. Hiyo sio picha nzuri kwa wawekezaji. Asante sana.
Haya, asante sana Bi Zaituni. Nashukuru kwamba angalau na wewe una uchungu na wazawa. Maanake lazima tuiangalie sehemu zote mbili. Wako wawekezaji ambao kweli labda wanaamini kweli wanatesa wazawa, hilo nalo tutalifikisha. Bahati mbaya, of course, mara nyingi wanaonyeshaga wawekezaji hasa wa China, lakini na wengine wapo. Huo wizi mdogo mdogo ni kweli upo, lakini unajua miji mikubwa yote ndio hivyo, ila tu ni kwamba wanasema kila mahali unapoendaga, hata kutoka hotelini wanaambia tahadhari, be careful when you walk in the streets. Kuna nyingine ambazo sio kwamba ni kwa Dar es Salaam tu, lakini sio kwamba tunasema ni kitendo vizuri, lakini kutoa tahadhari tu. Maana saa nyingine unaendesha gari na kioo kimefunguliwa, pochi iko hapo, unaona watakuja tu wataichukua. Kwa hiyo lakini nadhani tunaendelea kuimarisha usalama, hasa wakati fulani ilikuwa kuna wizi mwingi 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 mwingi, lakini tena mkubwa. Kwa hiyo lakini sasa hivi kidogo kidogo wanajitahidi, lakini bado haijaondoka, nakubaliana na wewe.